Chaneli yangu hii ya YouTube. Ndugu mtazamaji, leo ni ombe tuzungumzie mada moja. Kwa nini inakuwa ni ngumu sana kwa sisi vijana kufanikiwa? Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwa yapo, aidha labda tumesoma lakini hatuwezi kufanikiwa kwenye kila vitu ambavyo vingi ambavyo tunavifanya katika mazingira ya kila wakati, katika jamii zetu, na hata kama tunaenda kuomba kazi inawezekana tufanikiwe. Kwanza kabisa kuna vitu ambavyo ni vitu vitatu ambavyo lazima tuvifahamu. Jambo la kwanza, unapomchukia mtu au kumwekea kinyongo, kumbuka unazuia baraka. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu naye anazuia baraka ambazo ungezipata, angekufungulia milango, kutokana na kwamba mioyoni umejenga kinyongo. Mtu labda anakuuliza kitu fulani na anakwambia naomba unisaidie kitu fulani, labda una uwezo nacho. Yaani kwa mfano mimi hapa nikakuomba kwamba naomba usubscribe channel yangu ya Atosha TV Singers, au nikakwambia naomba usubscribe channel yangu YouTube ya B12 Active TV. Halafu sasa ukishaona vile unasema, unaanza kuwaza moyoni kwamba huyu mtu nataka kumsaidia yeye afanikiwe. Ukishakuwa na mawazo kama hayo, kuna vitu vingi unajizuilia. Kitendo cha kuingia YouTube, una uwezo huo na nimekuomba, na moyoni unajua kabisa nimekuomba, na moyoni unajua kabisa nimekuomba, ukafika kwenye YouTube channel ukaangalia labda kidogo, ukaview kidogo, alafu baadaye uka quit. Maana yake moyoni ni kwamba inawezekana ukaja maswali mbalimbali, kwa nini ni subscribe? Kwa nini nimsaidie huyu mtu? Ukishaanza kujiwazia mambo kama hayo, maana yake moyo wako una roho ambayo sio njema kabisa, na inawezekana Mungu akakuzuilia baraka ambazo ungezipata. Kwa ni muhimu sana kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kama una uwezo, swala ni kusubscribe, swala ni kugonga alama ya kengele, isikupe tabu sana. Hata sisi tunafanya vitu kama hivyo. Kama unahisi kama sifanyi hivyo, basi tembelea YouTube channel yangu ya B12 Active TV, angalia channel history, utaona vitu vingi ambavyo navifanya pale, na nina watch video za watu wengine. Huwa kuna kipengele, kuna sehemu ambayo ukiangalia kwenye community videos utaona na video za watu wengine, mpaka nyingine nime download. Lakini pia jambo la pili ambalo linaweza likawa linakwamisha watu, hasa sisi vijana, kufanikiwa ni ubinafsi. Yaani mtu anawaza kwamba changu ni changu, hiki ni changu, siwezi kushare na mtu mwingine. Ukishakuwa mbinafsi, Mungu naye anakujengea roho ya kutu. Kwa maana kwamba nini? Unakuwa mbinafsi katika mambo yako, lakini pia hata utakapoitwa kwenye fursa nyingine, kwa kuwa wewe ulishaona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, utajikuta unakuwa na moyo wa kusita kwenda, na haupo ndo kufeli au kushindwa katika kufanikisha lile lengo ambalo tunalitegemea la maendeleo. Kwa ni muhimu sana uruhusu moyo wako uweze kufunguka. Ruhusu moyo wako ushirikiane na watu wengine. Hamna mtu anayeshirikiana na watu katika mambo mbalimbali akashindwa kitu. Tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini jambo la tatu linalokwamisha sisi vijana ni uelewa. Aidha unaweza kuwa umesoma ukafika elimu fulani, I salute to you, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kushirikishwa ni fursa nzuri, la haina madhara labda kwa maisha yako, lakini ukawa mbishi. Hilo nalo ni tatizo. Yaani unabishana na fursa halafu unatafuta kazi. Mtu anayekushirikisha jambo hilo unamfahamu, labda mnaishi naye, sio kwamba labda anaweza kukutapeli, yani umekaa naye, yani hapo muda umekaa naye mpaka sasa hivi. Anakushirikisha, bwana, mimi nimepata 1 2 3 katika jambo hili, endelea kufanya tu bwana. Huo ni ubishi. Lakini sio akipata fedha unatamani bwana nitoe bwana hata shilingi 10,000. Mtu anakuambia bwana tukatwende tukabebe zege mwanangu, mshikaji wangu, rafiki yangu. Wewe unamwambia mimi hizo kazi sifanyagi. Akishatoka kesho yake unamwambia bwana nikope shilingi 10,000. Huo ni udhaifu. Na udhaifu huo unatakiwa uondolewe ndani ya fikra zetu, kwamba tufanye mambo tuepukane na unafiki. Sisi kama vijana tujenge moyo wa kushirikiana, tufanye vitu kwa kushirikiana. Naamini jambo hilo linaweza kuleta maendeleo katika maisha ya kila wakati.
Ambayo tunafanya sisi wenyewe, ambayo tunakutana nayo sisi wenyewe. Naamini kila mmoja atafanikiwa tukishirikiana sisi kama vijana. Vitu vidogo, kwa mfano sisi tunafanya YouTube channel, lakini pia kuna platform nyingine ambazo zinahusisha masuala ya online business. Kuna nyingine huwa ni scammers, kweli ni wezi. Lakini kwa mfano mtu anashirikishwa kitu fulani na mimi nimekifanya nikaona matunda yake. Labda inawezekana hata cost yake ni ndogo sana, lakini wewe unakuwa mbishi. Naambia bwana, tuende sehemu fulani, kuna fursa fulani bwana, tukifika tu kule tukafanya kazi ya masaa 3 tutapata 1 2 3. Sio kazi labda haramu, lakini wewe unakuwa mbishi, na hiyo inaweza kukupelekea kukosa fursa nyingine hata zikitokea ambazo zinakufaa wewe kama unayesema wewe ni msomi. Kwa ni muhimu sana kuyatambua hayo, lakini pia ni muhimu sana kuchukua hatua, tushirikiane, tuepuke mambo ya vinyongo, mambo ya visasi, mambo ya kufikiria negativity kila wakati. Let us be optimistic, not pessimistic. Hiyo itatusaidia baadaye kuona matokeo chanya katika maisha ya kila wakati. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji wa video yangu hii. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Gonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Nakushukuru sana, asante.